Naamini kwamba now this is a change game.
Na mtazamaji, turejelee taarifa ya awali ambayo kidogo ilikuwa na mushkil. Mkwaruzano unaibuka kati ya Rais William Ruto na kinara upinzani Raila Odinga kuhusiana na uteuzi wa wanachama wa jopo la kuwateua makamishna wa tume ya uchaguzi IEBC. Muungano wa Kenya Kwanza kupitia kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah umewasilisha mswada ambao unalenga kupunguza idadi ya uwakilishi wa bunge kwenye jopo hilo ili kutoa nafasi zaidi kwa tume ya huduma za umma na msajili wa vyama vya kisiasa. Hii inajiri wakati juhudi za kubandua makamishna wanne waliojitenga na matokeo ya urais zikichacha. Jeff Kirui na taarifa hii.
Miezi michache tu baada ya uchaguzi mkuu kukamilika, karata za uchaguzi mkuu ujao zimeibuka. Mkwaruzano kati ya wandani wa Rais William Ruto na wale wa kinara wa upinzani Raila Odinga ukitokota kuhusu jopo la kuwateua makamishna wa IEBC. Upande wa serikali umewasilisha mswada wa kubadilisha wanachama wa jopo hilo. Mswada huo ambao umewasilishwa kwenye kamati kuhusu sheria bungeni ili kupokea maoni ya Wakenya unalenga kupunguza idadi inayowasilishwa na tume ya huduma ya bunge kwa watu wawili kutoka watu wanne, na nafasi hizo mbili kukabidhiwa huduma ya umma na kamati ya vyama vya siasa chini ya afisi ya msajili wa vyama vya siasa.
When is incorporating more sectors, the Public Service Commission, the Parliamentary Service Commission, it is aimed at having more representation, cross-sectoral representation, so that, and of course, we will get more credible and qualified Kenyans who will be selected through these sectoral bodies.
The era where people thought that for you to win an election, you must have a hand in deciding who becomes the commissioner at IEBC is gone. Kenyans have come of age now, and that they will elect the systems that IEBC has put in place are very clear systems, don't have to know a commissioner to win an election.
Hatua ambayo wabunge wa upinzani wamepinga wakidai ni njama za kisiasa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kiranja wa walio wachache katika bunge la taifa Junet Mohamed akisema watapinga mswada huo kwa kila hali.
If they have a problem with it, let them prepare their amendments. Parliament is a debating chamber. I bring what I think is best for the country, and then you suggest amendments, either to improve it or rather to oppose it.
Haya yanajiri wakati duru zinaarifu kuhusu msukumo wa baadhi ya viongozi wakuu wa muungano wa Kenya Kwanza wanaoshinikiza kubadilisha makamishna wa IEBC kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Rais William Ruto tayari ametangaza rasmi nafasi tatu zitakazoachwa wazi wakati mwenyekiti Wafula Chebukati na makamishna Profesa Abdi Guliye na Boya Molu watakapostaafu mwezi Januari. Hatma ya makamishna wanne wanaosalia Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi kisalia kusuasua baada ya maombi ya watu wanne kuwataka wang'atuliwe kuwasilishwa kwa kamati ya bunge kuhusu sheria. Kamati hiyo itaandaa vikao kutoka siku ya Alhamisi kisha kuwapa makamishna hao fursa ya kujitetea kuanzia siku ya Jumatatu. Wanne hao walipinga matokeo ya kura ya urais yaliyotangazwa na mwenyekiti Wafula Chebukati. Jeff Kirui, KTN News.